Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma kama na mwanangu anaitwa Samir Kakatu kwa ajili ya kuletea stories za kiburudani kupitia kwenye kipindi chetu cha Wake Up na Mando. Mara nyingi waga tunaona Diamond akaenda kufanya show, yeye ndio waga anazungumza. Kwa mfano ya Kenya, alipwa hela za Kikenya milioni 129, si ndio? Karibia milioni 400 ya Kitanzania. Yeye ndio aliongea, watu wakapinga. Ya Nairobi pia, ya Mombasa akasema amelipwa bilioni 2. Sio point ngapi? Yeye alisema, watu wakaja wakalalamika, wakakrashi, wakagoma, wakafanya nini. Sasa hii ya Lusaka imekuja kujibu vitu vyote vile, kwa sababu kwanza walioandika sio Watanzania, waliotoa maneno sio Diamond, sio timu ya Diamond, sio media za Tanzania, sio Baba Levo, sio timu yake, but media za Zambia ndio zimeandika Diamond kaperform kwenye harusi kalipo dola 700,000 ambayo ni karibia milioni 1.9, yani bilioni 1.9, 1 billion point 9. Sisi kwenye kipindi kilichopita, of course kabla ya kwenda kwenye kipindi kilichopita, sasa hiyo ya Zambia ndio imekuja kutuonyesha kwamba kumbe Diamond Mombasa alilipwa hiyo hela kweli bilioni 2. Ushanielewa? Kumbe Mombasa Diamond alilipwa hiyo bilioni 2 kweli. Kumbe Nairobi Diamond alilipwa milioni 400 kweli. Kumbe Tarime Diamond alilipwa milioni 500 kweli. Kwa sababu Zambia wao ndio wamesambaza kwenye peji zao. Wao wameandika kwenye media zao, sio media za Kitanzania, kwa sababu zingeandika media za Kitanzania tungesema watu wanatengeneza. Angeongea Diamond tukasema anajitengenezea, anajipakulia minyama. Angeongea Baba Levo tungesema ni chawa tu anamtetea bosi wake. Sasa hii imezungumzwa na media za Zambia. Wale ndio wameongea kwamba Diamond kalipwa kwa show usiku mmoja kwenye performance ya harusi ya kitajiri Zambia dola 700,000. Mimi kwenye kipindi nilisema Diamond analipwa show ya kawaida dola 100,000 mpaka dola 200,000 katika show ya kawaida. Mbona kuna mtu mmoja kaniambia, mbona wewe ulisema Diamond analipwa dola 100,000 mpaka 200,000? Mbona huku kalipwa dola 700,000 umetudanganya? Ndio maana nakujibu hapa. Show za harusi, private parties ni show ambazo zinashusha brand ya msanii. Yaani msanii anaonekana cheap mpaka ana perform kwenye harusi anaonekana cheap. Kufungua pub sio kufungua hoteli ni show ambazo zinashusha brand ya msanii, anaonekana kama cheap. Kama hamjajua kalipo shilingi ngapi. Mshanielewa? Kama hamjajua msanii kalipo shilingi ngapi, mnaona msanii naye kaisha huyu, mpaka ana perform kwenye club, mpaka ana perform kwenye harusi, mpaka ana perform kwenye nini. Lakini baada ya kujua kalipo shilingi ngapi, ndio mnaanza kusema da, jamaa anapiga hela. Lakini ukija kwenye show ambazo ni official, kwa mfano matamasha, ukienda kuperform kwenye tamasha kama Coachella huwezi kulipwa. Ukienda kuperform kwenye tamasha kama Rolling Loud huwezi kulipwa. Ukienda kuperform kwenye sehemu kubwa World Cup, a Super Bowl huwezi kulipwa. Ni platform ambayo wewe unaenda kujitangaza pia. Kwa hiyo ni win-win situation. Unaenda pale kuperform, wao wanakupa platform, na ndio maana ukisikia msanii kalipwa dola 100,000 mpaka 200,000, maana yake kalipwa hela kubwa sana, kwa sababu ni platform ambazo msanii anaenda kujitangaza pia. Hizi kwenye harusi, kwenye wedding, si kwenye party, si kwenye nini, ni vitu ambavyo vinashusha brand ya msanii kuonekana ni cheap. Yaani msanii anaanza kuonekana cheap pale anapoanza kuperform show za harusi, show za klabu ndogo. Hapo unaona msanii huyu kakosa nguvu. Lakini mpaka ujue kalipo shingapi ndio utaweka heshima kwake. Kwa mfano, watu wengi hawezi kumlalamikia Diamond kuonekana cheap na nini, kwa sababu wanachotajua kiasi alicholipwa wao wanashika midomo. Mtu kalipwa bilioni 2, mtu kalipwa bilioni 1.9 8, mtu kalipwa milioni 400. Wewe utasema msanii cheap? Hatuwezi kusema cheap kwa sababu ya gharama anazolipwa. Ila kama hatujui gharama, maana yake tunapiga mahesabu msanii kaanza kushuka kawa cheap. Hata watu wanaokutazama, mapromoter wanaokutazama wanaona sasa huyu kama anaanza kufanya show kwenye club huyu tumuiteni tu aje. Maana yake wanaanza kukuchukulia poa. Ila unapowatajia bei wanaweka heshima kwa sababu wanaona hatuwezi kuafford. Hiyo ndio tofauti ya kufanya show kwenye club, kwenye wedding na kulipo hiyo hela, kwa sababu unapoenda kufanya show kule unaweka demand, Wanakudouble kwenye malipo kwa sababu kwanza unashusha brand yako. Kwa maana yake ni kwamba unamwambia hii sehemu mimi nashusha brand yangu. Sehemu ni harusi. Harusi kama unakuja kuperform kwenye harusi, ili nije kuperform kwenye harusi yenu lazima mdouble malipo yangu. Double. Wengine wanapiga mpaka mara tatu mara nne. Lazima mdouble malipo yangu, ndio wanavyofanya wasanii wote. Rihanna tunakumbuka alilipwa sijui dola milioni 10 na ngapi? Dola milioni 15 kwenye harusi ya Ambani, ambayo kwenye show ya kawaida hawezi kulipwa hiyo. Rema alilipwa dola milioni 3.2 harusi ya Ambani kutoka India, dola milioni 3, milioni 2 mpaka milioni 3 alilipwa Rema. Sasa angalia, Rema analipwa dola milioni 2 wakati kwenye show zake za kawaida analipwa dola milioni 1. Maana yake una double malipo kwa sababu ni sehemu ya kushusha brand yako. The same kwa WIZKID, alipo dola milioni 4 kwenye harusi alienda kufanya, I think ilikuwa ni India au Dubai. Dola milioni 4. RIHANA alipo dola milioni 15 kwenye show. Tafasiri yake nini? Una double malipo kwa sababu, au una triple kabisa, mara tatu, kwa sababu ni sehemu ya kushusha brandi. Kwa wasanii huwaga wanaweka demand, bwana, nakuja kushusha brandi yangu, so ili nije kwenye sehemu yako naomba nilipe kiasi fulani ndio nije. Na wewe kwa sababu unamtaka, na watu wengi ambao wanawaita wasanii kwenye hizo show sio wafanyabiashara. Wewe unaenda kuperform, yeye anakulipa hela yako. Tofauti na kwenye show za kawaida. Show za kawaida msanii tunategemea maingizo ya mashabiki, maingizo ya viingilio mlangoni. Mashabiki wananunuaje tiketi ndio na sisi tukulipe. Umesha tofauti na hii msanii tajiri anaingia mfukoni anatoa hela yako, anakupa hela, haangalii ataingiza shilingi ngapi, yeye anafanya for fun. Ukienda kwenye show za kawaida, wale waandaaji mapromota wanategemea viingilio vya mashabiki, na ndio maana hata bei zao zinakuwa za kawaida, kwa sababu utamchaji mtu shilingi ngapi? Ndio maana kina WIZKID dola milioni 1, Rema milioni 1, Burna Boy milioni 1 ambao karibia na bilioni 2.3. Lakini Davido ni dola 600,000 mpaka 800,000 per show. Hizo za kawaida. Diamond dola 100,000 mpaka 200,000 show za kawaida. Lakini ukimuita kwenye wedding lazima akudouble. Ndio wanavyofanya wasanii wengi. Narudi kwenye show ya Diamond. Nilishazungumza hiki na nakirudia tena, na lazima tukirudie ili watu waweke kwenye akili yao. For now, kwa maendeleo ya muziki wa Tanzania, kwa namna muziki wetu ulivyo, ukuaji wake, thamani yake, standard ya leo iseti Diamond, hakuna sehemu ana uwezo wa kulipwa na promoter Tanzania. Vuta picha, achana na hizi za kuitwa kwenye wedding. Show ya Diamond ya kawaida ni dola 100,000 mpaka dola 200,000. Vuta picha, yani piga tu mahesabu, kalipo hela ndogo sana Diamond, dola 100,000 kwenye show. Maana yake ni kwamba amelipwa milioni 200 na kitu za Kitanzania. Sasa tuulizana swali. Milioni 200 na kitu, hiyo show unatakiwa viingilio viwe kiasi gani? Unaelewa? Na ndio maana huwezi kuona show za Diamond anaitwa na promoter Mwanza, si ukaitwa na promoter Arusha, si ukaitwa na promoter Moshi, Sumbawanga, Mtwara. Yeye anaendaga na tamasha lake la Wasafi Festival au yale majukwaa ya kiserikali yale. Unaelewa? So ni ngumu sana kumwafford kwa sababu ameseti standard kubwa mno. Yaani vitu vingine sisi waga tunaongea tu tunaongeza maneno, lakini ukweli nyinyi wenyewe mnauona mitandaoni. Ameseti standard kubwa mno. Na hii standard ambayo kaiseti Diamond ina faida kwa wasanii. Mimi niamini mimi, asilimia kubwa ya wasanii wetu bado hawajazinduka usingizini. Diamond kashazinduka na ndio maana kawaacha mbali sana. Hivyo lazima tuambizane, kwa sababu tusipoambizana ukweli hatuwezi kubadilika. Wasanii wengi bado wako loko. Asilimia kubwa wasanii wetu wako loko. Nikuulize tu, nikutajie A list ya wasanii ambao sisi tunasema tunamesha ni kwenye level moja na Diamond. A list ambao unawafahamu. Je, tunafaa kuwaita A list kwenye rank moja na Diamond tena? Kwa namna vitu wanavyofanya Diamond, ni haki, ni sawa kuwaweka kwenye hiyo orodha ya A list na Diamond? Au Diamond tumweke A list plus, alafu wengine waje A list? Au Diamond tumweke A list, wengine tuweke B list? Kwa sababu unapomweka msanii A list level moja na Diamond, Lazima kuna vitu awe ameendana naye sawa, thamani yake, show, ngoma zake, lifestyle, kila kitu. Sasa kwa wasanii wa Tanzania, msanii gani ambaye lifestyle inaendana na Diamond, ngoma zake kwenda inaendana na Diamond, collab anazofanya zinaendana na Diamond, show ambazo tunaona Diamond anafanya zinaendana na Diamond, ana uwezo wa kuafford kukodi private jet dola 70,000 mpaka 90,000 kwenda kwenye show ambao ni karibia milioni 100 na kitu mpaka milioni 200. Ana uwezo wa kuafford private jet. Je, ni sahihi kuwaita wasanii wengine A-list level moja na Diamond? Hilo swali lazima tuulizane. Kwa sababu mimi nawaambieni kitu moja. Sisi lazima tuwapushi wasanii wetu. Lazima tuongee vitu ambavyo vitawaumiza ili wajanjaruke, wazinduke. Tukiendelea kuwapamba kwamba wewe uko sawa na Diamond, wewe Diamond ni level yako bwana, wewe Diamond ndio vitu vyenu, tunawapoteza. Lazima tuambie ukweli, hawapo level moja na Diamond. Kama kuna mtu ana akili anaweza kazinduka, atazinduka. Hawapo level moja. East Africa hakuna msanii wa level moja lifestyle na Diamond. Leo hii tungetakiwa kuwa na standard ya level ya Diamond na wasanii at least hata watatu au wanne. Wenzetu Nigeria wako 10, sisi hata wawili au watatu. Na ndio maana nimekuambia lifestyle anayoishi Diamond, standard aliyoset itawasaidia wasanii wengine, kwa sababu wote tunakumbuka Diamond alipandisha thamani ya show Tanzania, na wasanii wao wao ndio wanazungumza, hao hao wasanii ndio wanaongea kwamba Diamond aliweka level kwamba anataka show milioni 10, anataka akienda mkoani apande ndege. Sio nyie mliongea, kataa kataa blaza, sio nyie mliongea kwamba Diamond ndio alikuja na huu mtindo kwamba, ndio maana nasemaga ni mwana mapinduzi. Msanii akasema ili niende kufanya show lazima nilipe milioni 10. Zamani wasanii walikuwa wanalipwa milioni 2, milioni 1, 500,000, 300,000. Nataka milioni 10. Akakomaa kwenye hiyo standard ya milioni 10 mpaka mapromota wote wakaadapt na wasanii wengine wakapandisha show zao ikawa milioni 10. Kataa. Haya. Akaja kwenye standard ya lifestyle. Akasema ili niende kwenye show nipandishe ndege mimi na timu yangu. Mkoani lazima nipande ndege. Watu walikuwa wanapanda sio kimbinyiko sio vitu gani. Wasanii wakapandishwa, wakawa wanapandishwa ndege. Alipoanza kupandishwa ndege, wasanii wengine wote wakaenda kwenye hiyo level. Diamond akaja na mtindo wa cameraman, bodyguard. Ushaelewa watu, huyu jamaa na mbwembwe anafanya nini? Cameraman wa nini? Bodyguard wa nini? Leo hii wasanii wote wako kwenye lifestyle ya bodyguard, wana makameramani, wana kila kitu. Ameset hiyo standard, wasanii wote wakaja pale. Kaja kwenye upande wa lebo, kafungua lebo tu pop, kaanza kusaini wasanii. Kaseti standard ambayo wasanii wengi wakaadapt, wakaanza kufungua lebo na wao. Leo hii tunazungumza tuna lebo nyingi. Leo hii tunazungumza wasanii wote wanalindwa na leo hii tunazungumza wasanii wengi wana makameramani. Leo hii tunazungumza wasanii wote show zipo level. Hiki anachokifanya ni kwa faida ya wasanii wetu wa Bongo Flava. Yaani yeye ndio ikawa picha ya Bongo Flava nje. So hata mapromota, waandaa matuzo, waandaa shows wakaanza kuitazama Tanzania kwenye jicho la Diamond. Kama Diamond yupo, manake kuna wasanii wengi kama Diamond. Leo hii tukaanza kuitwa kwenye ma endorsement, wakaanza kuitwa kwenye matuzo, wakaanza kuitwa kwenye mashows. Akafanya revolution kwenye upande huo. Ndio maana nikasema maisha anayoishi ya private jet, kulipwa dola bilioni, kulipwa dola milioni 1, bilioni 2 za Kitanzania, bilioni 1.9, sijui ni nini kwenye ma wedding, ma private jet, ni kitu ambacho anakitengeneza. Wasanii wetu wanatakiwa kuadapt. Ndio maana nimesema anatia hasira, lakini ili wasanii wetu washtuke. Ndio maana kati ya kosa ambalo wasanii wetu wanafanya ni kumfanya huyu mshikaji adui. Tunatakiwa kuwa inspired bro. Be inspired man. Leo tunashuhudia sisi, sio tunahadithiwa. Maisha anayoishi Diamond hapa kama msanii, hakuna msanii East Africa anayafikia. Hivi vitu anavyofanya, ana set standard ambayo leo hii wasanii wetu watatu, wanne, watano watafika. Lazima apatikane mtu wa kujisacrifice kwenye life. Hizo anatumia dola 700,000, dola, I mean dola milioni 70,000 kwa ajili ya private jet. Angeweza kupanda tu ndege ya kawaida, akatumia tu hata dola labda milioni 5 Safari zote anatuma dola 80,000 mpaka 90. Ushanielewa? Ni standard anaiseti ambayo wasanii wetu wengi watapita kule, watafika. So tusitengeneze mazingira ya kumuona kama jamani adui, bali tutengeneze mazingira ya kuwa inspired. Tuna mtu ambaye anafungua milango, wasanii wengine lazima wafuate. Ushanielewa? Hizi hela ambazo wanalipwa leo, baada ya miaka kadhaa hawa wasanii wetu watalipwa tu, kwa sababu lazima watapatikana wajanja. So mimi nimependa vitu ambavyo ishi Diamond kwa sababu vinawa inspire wasanii wetu, vinawafanya wapambane. Kwa mtu mwenye akili anapambana, ila mtu mwenye chuki ataendelea kumchukia mshikaji. Yes, ataendelea kutengeneza kuwa hate, kuchukia, kwa sababu huwezi kuishi hayo maisha. So tunatakiwa kuwa inspired, at least tufike hiyo level. Hiki anachokifanya Diamond sio kwa ajili yake, kwa ajili ya game. Leo hii watu wa nje wakimwona Diamond anaishi maisha haya, wanaamini Tanzania Bongo Flava ndo wasanii wetu wako vile. Kwa mfano, sisi tunawaangalia kina WIZKID, akina Davido, akina Burna Boy. Waga tunavuta picha gani wasanii wa Nigeria? Tunaona da wasanii wa Nigeria wana maisha, lakini kuna wasanii wana maisha magumu sana Nigeria. Tunawachukulia wa Nigeria walivyo, kutumia picha ya WIZKID, kutumia picha ya Burna Boy, kutumia picha ya Davido, ya Rema, ya Asake, ya Ayra Starr, ya Tems. Tunaamini wasanii wote wa Nigeria wako vile. Lakini kuna wasanii wa Nigeria wanapitia maisha magumu tena kuliko hata wasanii wa Tanzania. So maana yake ni kwamba kupitia Diamond watu wa nje wanaisoma picha ya Tanzania kimuziki. Wakimtazama yeye wanaisoma Tanzania imeendelea vipi kimuziki. Na ndio maana nimesema anafanya kwa ajili ya game, sio kwa ajili yake. Big shout out sana my brother, big, big shout out sana big.